Oh yeah, okay, sawa. Bwana, tamthilia zinazidi kusonga mbele kabisa, tukiendelea na tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi ambayo tumekwenda kuitamatisha, lakini pia kuna tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la Dunia. Sasa hii Dunia imezua gumzo kubwa sana dhidi ya wahusika hawa hapa wawili katika Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Watu wanasema Loveness amecheza husika vizuri kabisa na Loveness ni anatakiwa kupewa tuzo ya wasanii wa kike ambao wamefanya vizuri katika tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, yani tamthilia za Bongo Flava zote. Sasa kuna mashabiki ambao wanatoka kwa Baba Asma, wale wazee wa dunia wanasema hapana, mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Matrida ndio anatakiwa apewe tuzo kwa sababu Matrida ameonyesha superwoman kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya tamthilia ambayo imekwenda kutamatika Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, lakini pia na tamthilia ya Dunia ambayo inafanya vizuri na bado inazidi kuendelea. Sasa kabla sijaendelea na nini ambacho kimejiri, nikukumbushe tu kuweza kuchukua dakika moja uweze kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia wa Swahili Top katika tamthilia zote ambazo zitakwenda kutoka hapa hapa hivi punde. Sasa huu umekuwa mjadala mkubwa sana. Sasa vipi maoni yako? Kwa sababu tumeona kabisa mhusika katika tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi wote wamefanya vizuri kwa upande wa kike, lakini tunamuona sasa mtu ambaye amepigiwa chapuo au amepigiwa upato kwa kiasi kikubwa sana ni mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Loveness. Amefanya vizuri sana, ameigiza kama mhusika mkuu wakiambatana na Kelvin. Sasa katika tamthilia ya mwanadada au katika tamthilia ya Brother Man Manyanya huko, yaani kwa Dunia sasa, kwa Baba Asma tunamuona wahusika wengi wa kike kama vile mwanadada wa kuitwa Matrida, kama vile mwanadada wa kuitwa Violet, lakini pia kama vile mwanadada wa kuitwa Catherine amefanya vizuri sana. Lakini mtu ambaye amepigiwa chapuo wamemtoa mwanadada wa kuitwa Catherine kwa sababu Violet, kwa sababu Violet anafanya vizuri toka kipindi cha Kicheche. Sasa hapa wamemuingiza mwanadada ambaye anaitwa Matrida, yule mchepuko wa Manyanya. Sasa wamesema Matrida ndio inatakiwa apewe tuzo, anastahili kupewa hapa tuzo. Sasa vipi maoni yako mpenzi mtazamaji wetu wa Swahili Top? Je, mashabiki wapo sahihi au wachambuzi mbalimbali wa Bongo Movie au tamthilia mbalimbali wapo sahihi kuweza kumpa tuzo mwanadada kuitwa Matrida na kuweza kumnyima mwanadada kuitwa Loveness, au Loveness apewe tuzo Matrida anyimwe? Nini maoni yako mtazamaji wetu wa Swahili Top, lakini pia shabiki wetu wa nguvu kabisa, ili tuendelee kupata moyo sasa wa kukuletea tamthilia na miendelezo mbalimbali ya tamthilia kali kabisa, kipi ambacho kimejiri na kipi ambacho kinaendelea. Kikubwa zaidi tunaomba uguse neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, mkono wako wa kushoto utakuwa umetisha kwa kiasi kikubwa zaidi. Mimi naitwa Oscar Tyson, ambatana nami katika vipengele vingine ambavyo vitakwenda kufuata au vipindi vingine ambavyo vitakwenda kufuata. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kutoa maoni yako ambayo yanahusiana na hili sakata. Nani ambaye anastahili kupewa tuzo? Yaani nani ambaye ni bora kuliko mwenzie kati ya mwanadada kuitwa Loveness lakini pia mwanadada kuitwa Matrida. Hadi wakati mwingine, bye bye.